Haggling about fees. It is important to remember that this is a medical crisis.
Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 24 anayeishi mtaa wa Kayole hapa Nairobi amewaua wanawe wawili kutokana na kile majirani wanadai ni msongo wa mawazo. Winfred Nduku anadaiwa kuwadunga wanawe kwa kisu mara kadhaa baada ya kushinikizwa awape chakula ila hakuwa na chochote cha kuwatilia mezani. Baadaye mama huyo alijaribu kujiua kwa kujidunga kisu mara kadhaa tumboni lakini akaokolewa na majirani. Shadrack Miti na taarifa hii ya kutamausha.
Wa Kayole walipigwa na butwaa mama mmoja alipoamua kuwaua wanao wawili kwa madai ya kukosa chakula cha kuwapa hao wanawe. Winfred Nduku aliye na umri wa miaka 24 aliwaua wanao wawili, Tyra Nduku mwenye umri wa miaka 6 naye Jamiri Nduku mwenye umri wa miaka 2. Inasemekana waenda zao walikumbana na kifo chao baada ya kuitisha chakula kutoka kwa mama yao.
Nikamuuliza, umekuja saa hii unacheza na simu na mtoto hajalala mchana, mpatie chakula kwanza ndio hii. Mpatie chakula amalize alale. Ndio uchati na simu. Ile maji nilikuwa nakunywa hapa na kikombe nikamrushia, nikamwambia patia mtoto chakula juu na kuongelesha usikii kama ni mtu anaongea. Akaniambia hata unajua naweza waua nijiue. Akaruka akakuja akatoa hapa kisu. Sasa mimi nikafikiria ni kiti amedunga, nikawa amefanya hivyo mara mbili. Nikafikiria ni kitu nini amedunga ni kiti. Akaruka kwa huyu mwingine alikuwa amekaa pale.
Licha ya watoto kupelekwa katika zahanati iliyoko karibu kwa tiba ya dharura, waliaga dunia walipokuwa wakipokea matibabu.
Kumshika akaniambia hata nitakuua. Akanidunga, akanirushia, nikashika kisu. Akakataa nayo akajidunga sasa tumbo. Tukaguka naye nje. Sasa ndio nikapiga duru, wakatoka wakamshika.
Kwa sasa anaendelea kupokea tiba katika hospitali ya Mama Lucy.
Wakati nilimkuta hapa nje nikamuuliza, kwa nini Winnie unajidunga kisu? Aliniambia wacha madhe nikufe.
Juu hata hao watoto hawakaangi na wao sana. Shosho yake ndiye anakuanga na wao wakati mingi na ni wa kutoka toka.
Wazazi wote wawili hawajakuwa wakiishi pamoja, huku taarifa zikiashiria kwamba baba yao mzazi anafanya kazi ughaibuni nchini Qatar.
Venye shule zilifungwa, alikuja akachukua watoto kwa kwetu ambao ni wajukuu wangu. Alipowachukua akasema anawapeleka kwa mama yake, yani shosho ya watoto. So kutoka nyakati hizo saizi ni almost miezi 2 ama mwezi mmoja na nusu. Sasa leo ndio wife yangu apigiwa simu kitu saa 3, apigiwa simu na huyo shosho kuwa msichana ameua watoto, yani wajukuu sasa wameuliwa.
Polisi wanaendeleza uchunguzi kubaini kiini na chanzo cha mauaji hayo.